Mwenye aliachiwa mtoto mama yake amekufa, nani atalea watoto?
Ndio hapo mzigo unaona mtoto yuko na pasta na pasta yuko na mambo mingi ya kufanya, aende akaombee watu huku, aende mlimani akafanye mambo haya, akafanye mambo haya, lakini hatimaye sasa hivi tunamuona mama Adasa ameshafariki, dakika mwisho pasta anabaki na mtoto.
Haifai hivyo.
Hatujui pasta huyu atasaidiwa na nani juu ya kumlea huyu mtoto eh? Pasta huyu huyu atasaidiwa na nani juu ya kwenda kuombea watu wengine ili waweze kuwa sawa, maana imeshakuwa tatizo. Ash. Ash.
Shalom.
Tunaweza kumuona pasta kama ameshamweka yule kijana. Wewe. Pasta huko huko. Jesus.
Toeni hapa. Toeni hapa nachomeka.
Jesus.
Tafadhali pasta.
Jesus. Jesus.
Huku mtoeni hapa tafadhali pasta.
Jesus.
Father.
Jesus.
Father.
Jesus.
Nilikuja huku nilikuwa nimetumwa. Nilikuwa nimekuja mtoto.
Jesus. Ni nini hii?
Father.
Oh my God.
Sasa sister yangu alikufa. Aliuliwa na bwanake kwa sababu ya mali.
What?
Ilikuwa hata mtoto wake tumue ndio pia mimi nikuwe na mali.
What?
Tafadhali pastor, toeni hapa. Nachomeka.
Utazidi kutoboa siri.
Pastor,
Utazidi kutoboa siri.
nachomeka. Nilikuwa
Chumvi takatifu unaiona hapo.
Nilikuwa
Hata ujaribu kufanya nini? Hata watume wanajeshi wanaotoshana vipi, hauwezi kutoka katika sehemu hiyo.
Pastor, nilikuwa
Mishumaa iliyo hapo nimebeba moto takatifu.
Tafadhali.
Moto takatifu utakao kuchoma wewe mpaka utakapozungumza ukweli.
Jameni, jameni, toeni hapa tafadhali.
Zidi kuzungumza ukweli.
Pastor,
Guy.
tulikuwa tumekujia watoto huku ndani, huku msituni, mnaona huku tumeua watu wengi sana, ambapo sasa sister yangu alikuwa ndiye amebaki kuliwa na mtoto wake hadi mimi nikuwe na mali. Tafadhali pastor, anachomeka.
Siri utazidi kuzitoboa.
Toe pastor. Ambapo pastor hata sister
Hizi manywele zinafanya ujifanye mjinga hivyo.
Hapana karao. Hapana karao.
Mbona unasumbua watu? Over 600 people have died here.
Hapana karao.
Wewe ndio umewaua.
Tulikuwa tunataka wengine.
Unalala ndani leo, hata sitaki kusikiza.
Tulikuwa tunataka wengine.
Wako wapi hao wengine?
Karao, hata wakikujua watakukujia.
Wakujia nani?
Watakujia wewe.
Unalala ndani wewe, hizi manywele zako kubwa kubwa.
Hapana karao. Hapana, usiguze.
Mnaua watu huku kwa nini?
Hapana, huo mtoto ndio lazima ningechukua.
Why?
Huo mtoto ndio amebaki. Huo mtoto hata wewe wakikujua watakukujia.
Mbona hawawezi?
Watakukujia nyinyi wote.
Mnapeleka wapi watoto?
Ati watakukujia. Usitake kujua, unajua kulikuwa kumebakia moja afike 666.
Tutake kujua aje? Mimi ni polisi, niambie kila kitu.
Walikuwa wajae wafike 666.
Bado hamjatosheka na kuua watu?
Bado.
Hapana, mtatosheka.
Hata nyinyi, hata wewe utakujiwa.
Inaisha leo sasa.
Haiwezi.
Imeisha leo.
Bwana ya sister yangu alikuwa waue wote, lakini aliua tu sister yangu, mtoto aliponea.
Hapana. No, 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 no. Hata una adabu ukisema hivyo kijana.
Hapana, karao.
Unalala ndani leo.
Ukiniguza karao, nikiamuka hapo utalia.
Unalala ndani. Hakuna.
Walai.
Hauamki.
Wewe huyu usikubali amke wapo.
Walai. Walai, nikiamuka hapa nyinyi wote nitawaua.
Hauamki au. Mimi hata
Utatuua sisi.
Nyinyi wote walai.
naweza kuwa hata
Unadhani unaweza tuua sisi?
Hapana, karao, nikiamuka hapa utajua hujui.
au
Sisi hatupiganangi.
Karao, ni mimi unapiga.
Oh my God.
Karao, ni mimi unapiga.
Mimi sipendi vita za kiroho za kinini.
Ni mimi unapiga. Ni mimi unapiga wewe.
Wewe. Usimulike hiyo vita.
Unashika wewe.
Direct usimulike hiyo vita.
Unashika mimi.
Usimulike vita ya askari na nini?
Unashika mimi. Oh, unashika. Unashika nani? Unashika nani? Ai, karao, ni
Mbona unasumbua hivyo kijana wewe?
hapana.
Kwa nini unasumbua?
Hapana. Karao.
Mbona unasumbua?
Hapana. Ai.
Unasumbua serikali kijana. Una mjinga sana wewe.
Karao, imetosha.
Eh? Lala hapo.
Ni sister yangu. Ni mali nilikuwa nataka.
Weka mikono hivi.
Mali tu. Mali.
Kijana.
No. Karao, ni mali tu.
Kijana.
Hata wewe wakikujua watakukujia.
Nitakupiga risasi.
Kazi hapana risasi. Hapana.
Nikupige risasi.
Hapana.
Kwa nini uko na ujinga mingi hivyo?
Hapana ujinga. Ni mali.
Why are you killing so many people?
Ni mali. Hapa wameua watu wengi. Hata wewe watakukujia.
Hawawezi.
Watakukujia.
Hawawezi.
Hata sister yangu, bwana sister yangu alioa wanawake watatu.
Inaisha leo. Na unyoe hizi ni manywele ziko kwa kichwa.
Usiguze hizo. Nakwambia bwana sister yangu alichukua, alikuwa na wanawake watatu.
Lala hapo kwanza wewe.
Na wote walikuwa hapana kaka.
Leo mnalala ndani. Wako wapi hao wengine?
Utakujiwa.
Wako wapi hao wengine ni wakujie mimi?
Wanakukujia.
Mimi ndo nawaendea.
Wanakukujia. Kama mimi ndio umeshindwa kunipata, watakukujia. Watakukujia.
Wewe na huyo pasta na huyo mtoto wa sister yangu watamkujia.
Hakuna. And you are a very dangerous person wewe.
Watakujia. Karao, usiniguzeguze hivyo tena.
Very dangerous.
Wewe usiniguzeguze hivyo.
Na utaacha kuongea kijana.
Usiniguzeguze hivyo.
Nikupige risasi.
Mimi ndo nitakupiga risasi.
Naweza kuua na niseme nilipata huko umekufa.
Mimi nitakupiga risasi. Ni wangapi wamekufa hapa?
Do not mess with us.
Wangapi wamekufa hapa?
Na mimi ndo wakatuma. Unajua kwa nini walinituma?
Eh.
Unajua kwa nini walinituma mimi?
Hapa.
I deal with people like you for breakfast.
Hapa hata na mimi I deal with people like you.
Unaelewa? I will kill you and send you to hell where you belong.
Unaniambia nini?
Lala chini wewe kijana.
Unaniambia nini? Unaniambia unanijua wewe?
Lala chini. I will send you to hell where you belong wewe.
Karao
Eh?
usiniguze guze. Usiniguze, wewe nitakuua wewe. Wewe nitakuua, usifanye niamke hapa wewe. Wewe nitakuua.
Lala hapo wewe.
Wewe nitakuua.
Hmm?
Nitakuua.
Wewe.
Wewe nitakuua. Nitakuua. Ai, ai, nitakuua.
Mjinga sana wewe. Eh? Wewe. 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 Unajifanya nani hapa wewe? Eh?
Nikiamka hapa wewe.
Wewe.
Nikiamka hapa wewe utajua. Wewe nipigilie tu.
Uamke uenda wapi?
Wewe ujue.
Wewe.
Wewe ujue. Wewe unanigusa gusa.
Unajifanya nani wewe?
Wewe ai,
Useless.
watakujia.
Hawawezi kuja.
Watakujia.
Wakujia nani? Tunawashika nyinyi wote.
Watakujia kukujia mtoto. Lazima wakujie wewe.
Wauaji.
Wewe na ule pasta.
Criminals.
Kwani ameenda wapi? Ameenda ai, ai.
Wewe. I have every right to kill you.
Kama ni pasta sijakuja nisaidie. Kwani yeye ni pasta aina gani? Sijakuja ai!
Wewe.
Ai, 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 unaniua.
Wewe.
Unaniua. Ai. Unaniua. Wewe.
Very stupid culprits. Mkono ya serikali ni refu. Mulikuwa mshikwe tu. How long did you think this would go on? Eh? This kind of shenanigans. Very stupid. Pastor. Hey. Kina hii forest iko na mambo hii. Haya. Who do you think you are? I will send you to hell where you belong. Kijana mshenzi sana. Ha. Ha. Usijaribu kuamka hapo. Hata kidogo. Hapo ukiamka unakula risasi ya kichwa wewe.
Unaweza fanyia hivyo.
You will see even worse.
Ndio.
Who do you think you are? Eh? 600 people mnaua mkipeleka wapi? Juu ya pesa. Kijana, pesa. Pesa utatumia iishe.
Sasa
Itaachwa huku.
pande watakujia.
Hawezi kuja. Mambo yenyu imeisha leo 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 leo.
Mimi nimeshika watoto wangu.
Ah. How so very bad. Very bad. Yani over 600 people wanakufa bure tu. Ah, it's so very bad. Mambo kama hii haifai kuwa inaonekana at all, at all, at all, at all. Very bad. Wanaingiza watu kwa forest, wanauaua, wanaua mpaka watoto. Mambo kama hii haifai kuwa inaonekana hata kidogo. Why are humans this evil? Why? Why? Why are humans this evil? What gives you the right ya kuua mtu mwingine? What gives you the right ya kuchinja mtu kama mbuzi juu ya pesa? Mnachukua mpaka watoto wadogo. That is not right at all. Not right. Mambo kama hii haifai kuwa inaonekana hata kidogo. And I will make sure that this kind of people are hunted down, washikwe wote, waweze kuwekwa ndani. How so very wrong. How so very wrong. I wonder how many other people they could have killed. Kwa nini? Haya yote juu ya pesa. Pesa, makaratasi, mnaua watu, wanashika watoto, Wanaangamiza mafamilia. Kwa nini? Juu ya pesa? Hapana, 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 hapana. So very wrong. Ah, yeah. Hi. How so outrageous. Kwa nini muue watu juu ya pesa? Mungu tu ndo anaweza kuwasaidia. Mambo yenye watu wanafanya, hai, hata shetani hawezi fika hapo. Very bad.
Mtaweza vipi za kudhibiti uhalifu DCI? Maana watu washakuwa wahalifu na wanajaribu kuua watu kila kukicha. Mtajaribu vipi kudhibiti matatizo?
Tutawashika wote. We will make sure that wote wenye wako na hiyo maubaya wote watashikwa wapelekwe ndani and they will pay. They will pay. Hauwezi uwa mtu na ubaki hivyo tu free. You cannot.
Na yule je anayekuja anadai kuwa mtoto sijui ya sister yake, mnaweza mpea kweli mtoto na aliyekuwa sister yake ameuawa?
Ah, hapana, kama ni mtu mbaya hawezi chukua mtoto. They will kill even the babies. These people are very heartless. We cannot allow this kind of things to be happening. That is so very wrong.
Mbona anafanya mambo mbaya hivi hao jamaa?
Wako na mambo mbaya juu ya pesa.
Eh?
Pesa.
Kwa hiyo juu ya pesa ndio uwe watu, si mashetani hayo?
It is not worth it. Mbona uwe watu juu ya pesa? How so very bad. How so very bad. Hawa ni Mungu tu anaweza wasaidia.
Sasa na ukimpea mtoto, mtoto wenyewe kama anaua watu juu ya pesa, mtoto wenyewe si anaweza muua?
Si wanaua?
Wa? Kai.
Very dangerous people. Sisi tumeishi kutafuta for over 13 years. People have been filing complaints, watu wao wanakuja wanapotea, hawapatikani. Kumbe watu ndo wanachinja. Mnachinja watu kama mbuzi for sacrifices. Why? It is not worth it. Please. No. Hapana, mambo kama hii haiwezi hata kidogo. It's very wrong. It is not right. It should stop with immediate effect. Kama wewe unafanya mambo kama hiyo, hapana. Si mambo mazuri. Si mambo mazuri hata kidogo. Mambo ya kuchinja watu, mambo ya kujificha kwa misituni kama hii, mnakaa kama wanyama, kazi ni kuchinja watu na kuwashika watu. Wakikuja mambo zao nyinyi mnawasumbua. Hapana.
Kwa mtawasaidiaje sasa wananchi ili wasiwe katika mashaka?
Against the law.
Mtawasaidiaje hawa watu wa pembeni ambao wanaogopa
I think we should try giving these people education on how to live with other people. Si, njia za kutafuta pesa ziko mingi, si lazima uingie kwa forest ukachinja watu. You can look for money with other means.
Lakini hii ni dini gani wanaosababisha vijana mpaka waweze kuuana? Ni dini gani wanasababisha mpaka huwezi pata pesa mpaka uue watu?
Hata mimi sielewi mambo kama hiyo.
Ni dini gani hiyo DCI?
Mambo ya kiroho ingine ni mambo ingine haieleweki. Dini gani hiyo?
Maana tukiangalia ndugu zetu Waislamu wanaenda msikitini na hawajawahi kusikia mauaji ya kitu chochote, lakini nashangaa wengine wanaenda madhabahuni kanisani wakienda wakiomba, lakini nashangaa hii dini ambayo inasema huwezi kuwa tajiri mpaka uue watu, hii dini inatokea wapi?
Hiyo ni dini mbaya, sijui ni dini gani, lakini hiyo si dini yenye inafaa kuwa kwenye hii nchi yetu.
DCI.
Hiyo ni dini yenye inafaa ikataliwe kabisa, wenye wanaifuata waweze kufukuzwa, hata wakiweza shikwa wote wapelekwe ndani, the better.
Sasa kwa nini wanaanzisha hizi dini na wanaonekana wako na sehemu zao za kusalia? Kwa nini wasizuiliwe na wakachukuliwa sheria kali na serikali?
Tumejaribu. See, I have been sent here to deal with them. As the government we have been working for over 13 years tukijaribu kudeal na haya mambo na tunawashika kidogo kidogo, sooner or later they will be done for. They cannot be there forever.
Mungu atusaidie kwa kweli.
Mungu akitusaidia kila kitu itakuwa mzuri.
Maana watoto wadogo sasa hivi wanakuwa Illuminati, watoto wadogo hawamkumbuki Mungu, wanafuata mashetani, watoto wanarewa, watoto wanakula mabangi. Unafikiri hiyo inatokana na nini DCI?
Bad.
Si yote ndio inakuja kufuata mashetani, maanake Mungu anamuacha, wanakuwa po lead kumfuata shetani.
Very bad.
Maana unaweza kwenda sehemu akaongopewa akaambiwa ili kupata utajiri yatakiwa uue watu.
Watu waliacha kuogopa Mungu kabisa.
Sasa hii inakujaje hii?
Hawaogopi Mungu mpaka wanaanza kuwaua watu, kuchinja watu.
Hatari. Eh? Maana kama ni maisha yenyewe yanavyokwenda hivi, watu kupata vitu mpaka kuuana, hii hali imekuwa ngumu katika nchi sasa hivi. Dunia, binadamu wanajisahau, wanampata shetani kwa vitu ambavyo havipo. Hata zama sasa kama hawa wameweza kwenda kumpoteza mtoto, mama ameshauliwa, mtoto sasa hivi yupo na pasta, ndo pasta aanze kushughulika na shughuli za kuombea watu wengine, aanze tena shughuli za kushughulikia mtoto ampeleke wapi? Au DCI yenyewe mtakuwa na sehemu ambayo mnahifadhi watoto, mnaweza kumsaidia pasta akaipeleka mtoto kumweka sehemu salama?
Nguvu yetu yote kabisa tuweze kufanya yoyote yenye inahitajika kuwasaidia wenye wamepatikana kwa hii mambo. Mtoto pia tutaweza kushirikiana na pasta tuweze kusaidia ili mambo yote yawe sawa. Wenye wote wamekuwa affected na hii mambo yote, nguvu yetu yote tuweze kuwasaidia
Oh.
ili waweze kuwa nafuu.
Ah, ngoja tujaribu tuone pasta, lakini hali inatisha, hali inatisha. Vijana wadogo, vijana wadogo wanamsahau Mungu, wanamfuata shetani na tujui kwani hawa waanzilishi wa hizo dini, nia na madhumuni ya kuanzisha hizi dini mpaka kuwanauana huku ndio uje kupata mali. Hawa waanzilishi wa hizi dini, kwa nini serikali isiwachukulia hatua na sehemu zao zikafungwa? Maana unaona watoto wadogo ni Illuminati, wakiwaza pesa tu, wakiwaza pesa, hawawazi juu ya Mungu. Au hii unazungumziaje DCI? Inatokana na nini mpaka vijana wanawaza sana pesa kuliko imani za duniani ambazo kuona binadamu wote yapasa tufanane? Inatokana na nini hiyo DCI?
There's an economic crisis, lakini hiyo sio reason enough ya kufanya muue watu. Hata kama kuna shida, tafuta pesa kwa njia nzuri, njia zenye haziwezi kuleta mashida ama madhara ya kuua watu na kupea watu wengine mashida. Sasa kama huyo mwenye aliachiwa mtoto mama yake amekufa, nani atalea watoto?
Ndio hapo mzigo unaona mtoto yuko na pasta na pasta yuko na mambo mingi ya kufanya, aende akaombee watu huku, aende mlimani akafanye mambo haya, akafanye mambo haya, lakini hatimaye sasa hivi tunamuona mama Adasa ameshafariki, dakika mwisho pasta anabaki na mtoto.
Haifai hivyo.
Hatujui pasta huyu atasaidiwa na nani juu ya kumlea huyu mtoto, eh? Pasta huyu huyu atasaidiwa na nani juu ya kwenda kuombea watu wengine ili waweze kuwa sawa, maana imeshakuwa tatizo. Ash. Ash.
Shalom.
Mtu anaweza kumuona pasta kama ameshamweka yule kijana. Wewe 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 wewe. Pasta huko huko.
Shalom.
Jesus.
Toeni hapa. Toeni hapa nachomeka.
Jesus.
Tafadhali pasta.
Jesus. Jesus.
Huku mtoeni hapa tafadhali pasta.
Jesus.
Eh, Father.
Jesus.
Eh, Father.
Jesus.
Nilikuja huku nilikuwa nimetumwa. Nilikuwa nimekuja mtoto.
Jesus. Ni nini hii?
Eh, Father.
Eh,
Oh my God.
Sasa sister yangu alikufa, aliuliwa na bwanake kwa sababu ya mali.
What?
Ilikuwa hata mtoto wake tumue ndio pia mimi nikuwe na mali.
What?
Tafadhali pasta, toeni hapa, nachomeka.
Utazidi kutoboa siri.
Eh, pasta,
Utazidi kutoboa siri.
nachomeka. Nilikuwa
Chumvi takatifu unaiona hapo.
Nilikuwa
Hata ujaribu kufanya nini, hata watume wanajeshi wanaotoshana vipi, hauwezi kutoka katika sehemu hiyo.
Pasta, nilikuwa
Mishumaa iliyo hapo mimebeba moto takatifu, moto takatifu utakao kuchoma wewe mpaka utakapozungumza ukweli.
tafadhali jameni, jameni, toeni hapa tafadhali.
Zidi kuzungumza ukweli.
What?
Pasta,
Guy.
tulikuwa tumekujia watoto huku ndani, huku msituni, mnaona huku tumeua watu wengi sana, ambapo sasa sister yangu alikuwa ndiye amebaki kuliwa na mtoto wake hadi mimi nikuwe na mali. Tafadhali pasta, nachomeka.
Siri utazidi kuzitoboa.
Toe pasta, ambapo pasta hata sister.